Zenu sasa kama wachezaji kuelekea mchezo wa fainali ambayo kwa hapa nyumbani Tanzania katika upande wa shirikisho ni kwa mara ya kwanza, lakini nyinyi Yanga pia wachezaji wengi ni mara ya kwanza kushiriki katika fainali hii na kuwavaa hawa USM Alger. Maandalizi yenu ya wachezaji yakoje?
Maandalizi kiukweli ni makubwa. Ukiangalia mchezo wa fainali, mchezo mkubwa, ukiangalia inazikutanisha timu ambazo ni kubwa, zimepambana kuhakikisha zinafika fainali. Mchezo utakuwa mgumu ukihakikisha wapinzani wetu wamekuja kuhakikisha na wenyewe wanapambana kuchukua kikombe, lakini sisi kama wachezaji tutapambana zaidi ya 100% kuhakikisha tunachukua kikombe.
Upi ama yapi matatizo makubwa kwenu ama changamoto kubwa kama wachezaji ambazo mnakutana nazo hivi sasa kujiandaa katika mchezo?
Sidhani kama kuna changamoto ambayo tunakutana nayo. Ukiangalia tupo kambini, tunajiandaa na mchezo huu, hakuna changamoto yoyote tunakutana nayo. Zaidi ya maandalizi yetu sisi kama timu kuhakikisha tunachukua kikombe cha fainali.
Nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini kuelekea katika mchezo huu, kwa sababu huku nje taswira ni kubwa ya mchezo kwa sababu ni fainali?
Sisi kama wachezaji kikubwa tunapeana morali kwa sababu ukiangalia ni mara ya kwanza kufika fainali na tumeambiana kupambana kuhakikisha tunaenda kuandika historia.
AMBUNDO umekuwa nje kwa muda mrefu, Watanzania wategemee kukuona na kuona kipaji chako kiendelea kung'aa katika fainali hii, na ni sehemu pia ya kujiuza kama mchezaji.
Ni mipango ya mwalimu. Mwalimu akinipa nafasi nitahakikisha kupambana kwa asilimia zote, kuitetea timu yangu, kuitetea nembo ya klabu, kuhakikisha inachukua kikombe.
Tafsiri ya Waarabu, watu wengi wamekuja na neno kwamba mnaenda kukutana na Waarabu, sio timu ya kimichezo, Waarabu. Hii inawaogopesha?
Hapana, mpira wa miguu ni mpira wa wazi. Yule ambaye atajipanga vizuri ndio atakaye kwenda kuchukua kikombe.
Na pengine nini ahadi?
Shoprite.